Naomba hivi, zile magari zote zinafanya kazi ya taxi na zija comply, tunaomba national government iendelee hivyo hivyo na hizo magari zote zifukuzwe kwa barabara, kwa ajili mtu anakuja na private vehicle anakuja kuibana nayo Meru town. Unasikia the end of the day unaenda hapo police station unasikia gari za taxi ndio zinaibia watu. Tunasema hizo gari zinafanya hivyo si zetu, na tunaomba county government na national government wafanye hivyo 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 na kazi iendelee hivyo hivyo. Na sisi tunaomba wale watu waja comply, wale wako hapa stage wajaribu kutengeneza magari zao juu serikali saa hii imeamka.
Kitu ile inatushangaza ni hii taxi ya Makutano ambaye tuliambiwa tu apply, na wakati tuli apply tunaona gari zingine ngeni ambaye hazina hata yellow line zinakuja zinabeba. Sasa ile unajaribu kuchukua customer, unaona gari nyingine inakufungia mbele ambaye haina yellow line, na sisi tulicomply. Sasa hawa wametuharibia biashara yetu kabisa kabisa. Usiku moja hata huwezi pata pesa hata ya kudumu maisha yako. Ni kuhusu hiyo magari ya private. Na tuliambiwa wakati tukiweka gari yellow line, wale watakuwa wakibeba ni wale wamecomply peke yake. Chairman amejaribu kung'ang'ana nao, lakini wameshinda kabisa, wameshindwa kabisa sababu gari zinatoka mbali mbali, hatujui zinatoka wapi. Unaona gari ambayo haina yellow line inabeba na haina insurance ya PSV.
Ile insurance pia.
Hiyo ndio shida yetu. Tunauliza serikali ya county government wajaribu kutusaidia.